Wamefanya maandamano kutaka barabara wanayoitumia kujengwa. Wenyeji hao walifunga barabara hiyo ya Kware kwa siku nzima na kuchoma magurudumu ili kushinikiza uongozi wa eneo hilo kushughulikia barabara hiyo ambayo imewatia wakazi hasara kwa miaka mingi. Aidha, mbunge wa eneo hilo Irshad Sumra aliwahakikishia wenyeji kuwa barabara hiyo itajengwa hivi karibuni.
Ni barabara ambayo imekuwa haipitiki, vidimbwi vya maji barabarani utadhani ni uji. Kwa wenyeji ni barabara ambayo haina faida kwao ila hasara na karaha. Ndiposa wakazi wa Embakasi katika eneo hili linalopakana na mtaa wa Pipeline wakaonelea heri kuraukia maandamano. Wanadai hali ya barabara hiyo imezidi kudorora katika muda wa hivi karibuni, hasa kufuatia kunyesha kwa mvua. Wakazi wakachoma magurudumu na kufunga barabara hiyo kwa mawe.
This is like we are not even living in Nairobi. You look at the status, I mean the state of the road.
Hapa. Sisi kama wanabodaboda tumechoshwa na hii barabara, si matope, si maji, si kuanguka ndani ukiwa umebeba customer. Unaweza ukakuwa uko na mgonjwa umemwangusha ndani, anaweza kukufia kwa hii maji.
Ni hali iliyojiri kwa muda wa alfajiri nzima. Mbunge eneo hilo la Embakasi Richard Sumra pia alijipata pabaya, baadhi wakimlaumu kwa kuchukulia hamnazo shida zinazowakumba wenyeji, hasa barabara mbovu.
But me as an area MP, I am assuring, and I want this to be on the record, I am assuring that the tarmac road is already been approved.
Ni barabara ambayo haijulikani itakarabatiwa lini, huku wenyeji wakidai maombi yao kwa wakuu wa eneo hili yamekuwa yakiangukia sikio la chuma. Agnes Penda, KTN.
Zaidi ya watu 70 wanaoishi na maradhi yanayojulikana kwa lugha ya Kimombo kama hernia wamepata matibabu ya bure katika hospitali ya Gatundu Level 5 katika kaunti ya Kiambu. Maradhi hayo ambayo husababisha kufura kwa sehemu tofauti za mwili kwa kawaida hugharimu hata shilingi 50,000 kwa matibabu.
Kamau Kenyatta Road kana wĩkũ? Oh, pole pole.
Wakati iko haina maumivu vile, lakini ile kitu mbaya, hii kitu ikitoka inateremka, inateremka mpaka kwa mifuko ya mwanaume. I know you know what I say.
Ni uchungu 'cause huyu mtoto ukimbuyia hata food, akikwambia nibuyie hiki, unambuyia na hawezi akakula ashibe ile kabisa, 'cause akishiba kabisa akienda haja nayo ni shida, akishiba kabisa ni shida.
Alikuwa tu ana shida akilia, akilia kitovu inatokelezea inakuwa kubwa. Sasa saa zingine anaumwa kwa wiki 2 inaisha, wiki 2 inaisha, hivyo hivyo, ana shida tu akilia kulia.
Ni ndoto ya kila mtoto kupata elimu bora na kuishi maisha mazuri baadaye. Uhalisi wa kauli hii umebainika mjini Thika katika kaunti ya Kiambu, ambapo kundi la watoto kutoka shule ya watoto wanaoishi na ulemavu wameng'aa katika masomo ya tarakilishi. Na sasa washikadau katika shule hiyo wanaiomba serikali kuwasaidia watoto zaidi wanaoishi kwa ulemavu kufanikisha ndoto zao za kupata elimu bora.
Taswira hii vutivu inatukaribisha katika lango la Joytown School mjini Thika. Kutoka nje huenda ukakanganyika kuwa hii ni shule yoyote tu, lakini tunapoingia ndani, hii ndiyo taswira tunayokumbana nayo. Watoto wanaoishi kwa ulemavu wakijikakamua kutia maandishi kwenye tarakilishi. Kwamba wengine wanatumia vidole vya mguu kufanya hivyo si neno, hoja ni kukamilisha majukumu yao hapa.
The standard keyboard, and you see the layout of it does not cater for these learners in any way. First, he has to know and try at least to locate every letter on the keyboard.
Ni kazi inayochosha na wakati mwingine inawalazimu walimu kukatisha masomo na kuwapeleka watoto hawa katika chumba maalum cha kukandwa kabla ya kuendelea na kazi zao.
Digits, small letters, capital letters, we progress Slowly by slowly, step by step. From there, I show them how, after they have mastered the writing words, simple words, simple sentences, punctuating, now I show them how to save.
Lakini changamoto kuu huwafika watoto hao wakati wa mtihani wao wa mwisho wa darasa la 8. Licha ya kuwa wanaishi kwa ulemavu, hawapewi muda zaidi kukamilisha mtihani wao, wala karatasi zao za mtihani hazisahihishwi kando na zile za wanafunzi wa kawaida.
Every year, about 150 or more children go back to the villages, to their homes, waiting to get a chance maybe the coming year.
My request first would go to the curriculum developers. Let them come with a curriculum that is suitable for learners with disabilities.
Sometimes you are in a dilemma. The child has written on a computer. However, even if it's a composition, let he or she write 3 sentences. That's okay. But how do we deliver this work that the child can only type on a computer to the Kenya National Examination Council, and their policy is to get hard copies?
Changamoto kwa sasa ni kwa washikadau katika sekta ya elimu kuwasaidia watoto hawa na wengine wengi nchini kuwafikia ndoto zao kupata elimu bora. Muremi Mwangi, KTN, Nairobi.
Na watoto katika hospitali kuu ya Kenyatta wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea mtambo wa kisasa wa kuwasilisha matibabu ya ugonjwa wa saratani kwa hisani ya kampuni ya Roche. Aidha, wafanyikazi wa kampuni hiyo walitangamana na watoto na kuwazawadi bidhaa mbalimbali za matumizi ikiwemo malazi na vile vile mavazi. Hii ikiwa njia mojawapo ya kufanikisha mradi wao wa kuimarisha maisha ya watoto katika bara la Afrika. Na mtazamaji, hadi kufika hapo anakamilisha taarifa za Mbiu ya KTN. Jiunge nami mwendo wa saa 12:30 kwenye KTN leo weekend hii. Leo tunazungumzia swala za kina dada wanawake kutoka nchini Kenya. Kwa nini wanapenda sana wanaume kutoka mataifa ya kigeni au wanaume wageni, wala sio wale ambao wamezaliwa wenye asili ya Kikenya? Nitakuwa naye msanii maarufu Akothee atakuwa studioni na vile vile mshauri Dan Mugera, tukilichambua swala hili kwa kina mwendo wa saa 12:30. Kwa hivyo ukiwa na maoni yako au changamoto zozote vile ambazo umepitia katika uhusiano huo wa Kenya, wanawake kutoka Kenya na wageni, unaweza kutuma maoni yako katika hashtag yetu KTN leo weekend. Hadi wakati huo basi, mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia alasiri njema.